Na bila shaka hujambo, karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Bwigane TV. Bwana, siku hii ya leo Simba Sports Club wametoa hukumu ya mchezaji wao ambao walikwisha kumsimamisha, namzungumzia Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka. Taarifa rasmi kutoka katika uongozi wa timu ya Simba imetoka hii leo ikielezea majibu ama ikielezea hatma ya mchezaji huyo wa Simba mwamba Lusaka Chama. Nikumbushe tu kwamba Chama pamoja na Nasoro Kapama, kiungo huyu Mzambia pamoja na mwenzake mzawa Nasoro Kapama, wao walisimamishwa pale katika klabu ya Simba kutokana na utovu wa nidhamu na shauri lao lilipelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi. Taarifa ya nyuma ya Simba ilitolewa na kuandikwa kwamba uongozi wa klabu hiyo uliwasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Clatous Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo kufuatia hatua hiyo au kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi ya kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi na maadili ya nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yeyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu huo. Hiyo ndiyo taarifa ambayo ilitoka kuhusiana na Chama Triple C mwamba Lusaka. Lakini hii leo bwana Simba wameitoa taarifa nyingine kuhusiana na mchezaji Chama wakitoa hukumu yake, ambapo taarifa hiyo inasomeka kuwa uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwataarifu wanachama na wapenzi wa Simba kuwa umemsamehe mchezaji Clatous Chama. Hatua hii imefuatia maamuzi ya kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ambayo ilipitia barua ya maelekezo ya Chama na pia uamuzi wa kocha Benchika wa kumsamehe Chama. Hivyo kamati ya ufundi wa bodi ya Simba iliridhia kumsamehe na kusitisha kumfikisha kwenye kamati ya maadili ya klabu ya Simba. Chama anaungana na kikosi cha Simba kilicho mkoani Kigoma kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC. Klabu ya Simba itaendelea kutilia mkazo ustawi wa nidhamu kama nguzo muhimu ya kujenga timu imara, nidhamu na moja ya tunu za klabu ya Simba. Hiyo ndio taarifa ambayo ilitolewa na timu ya Simba kuhusiana na mchezaji Chama Triple C Mwamba Lusaka tu siku ama toka aliposimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu. Taarifa rasmi tayari wamekwisha kutoa majibu timu ya Simba kuhusiana na mchezaji wao Chama. Nikumbushe tu Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda ukawataja kama ni wachezaji ambao wamekuwa ni alama kwa timu ya Simba, na hii ni kutokana na aina ya uchezaji wake, lakini na kwa jinsi gani wamefanikiwa kuisaidia timu kwenye michezo mbalimbali. Chama anaendelea sasa hivi kuitumikia timu ya Simba na taarifa zinasema tayari amekwisha kutua kule Kigoma kwa ajili ya kuwavaa ile timu ya Mashujaa ambayo wanakwenda kucheza kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini nawe mtazamaji wa Bwigane TV unayo nafasi ya kuchangia ama kutuandikia kuhusiana na taarifa hii ya kufunguliwa ama kuruhusiwa kuendelea kwa mchezaji Chama kuendelea kukitumikia ama kuitumikia timu yake ya Simba Sports Club. Taarifa tunazo nyingi za kimichezo, kila itakazojiri tutaendelea kukujuza, lakini taarifa njema ni kwamba timu yetu ya Bwigane TV ipo kule mkoani Kigoma kwa ajili ya kuletea taarifa zote na update zote za mechi zitakazoendelea za Simba Sports Club. Usiache kusubscribe, like na kucomment, lakini pia turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.